Wewe ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Wote waliompokea Yesu, Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maanake ndani yangu nina uwezo wa Mungu. Mungu kwa kuwa ni baba yangu, ule uwezo wa baba uko ndani yangu. Kama baba alitamka dunia yenye utupu leo imejaa, na mimi mtoto, tabia ya baba ndio tabia ya mtoto. Biblia inasema alivyo baba ndivyo atakavyokuwa na mwana. Hali ya baba ndio hali ya mwana. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoao uso wa rafiki yake. Mimi ni rafiki wa Yesu Kristo. Kama Yesu aliamuru magonjwa na magonjwa yakatoka, na mimi naweza nikaamuru kama Yesu alivyofanya, na mimi ninafanya. Amuru vitu vitokee vile ambavyo huvitaki, amuru vipotee vile unavyovitaka na havitokei, amuru vitokee na itakuwa. Nakumbuka kama miaka 3 iliyopita au 4, sasa hizi tuseme ni 5, maana mtoto ana miaka 4. Mama alikuwa na daima akikaa kwenye maombi yake anaomba kufa. Mamangu mzazi. Na Mungu akawa ananifunulia, yani yuko mkoani kule, naona amekaa mahala, amekaa barazani kwake anaomba, lakini anamuomba Mungu kwamba wenzangu wote wameondoka duniani, yani kaka zake, dada zake, wao walizaliwa watatu. Kwa hiyo alianza kufa dada yake, akafuata kaka yake, kabaki yeye. Kwa hiyo anajiona kama dunia hii haina thamani tena kwake. Anaomba Mungu amchukue. Sasa akiomba Mungu ananifunulia, mimi niko huko lakini naonyeshwa, naona kabisa mpaka anachoongea nasikia. Alafu asubuhi namuuliza mama, jana nimeona ulikaa hapo barazani kwenye hicho kikochi kidogo ukawa unasali, lakini maombi uliokuwa unaomba ulikuwa unaomba hivi huku unalia na umelia sana. Anakataa kataa, anakataa kataa, namtumia dada anayempenda. Namwambia muulize mama, jana amelia sana barazani, anamuomba Mungu amchukue, kwamba mbona wenzake wote wameondoka, yeye anasubiri nini? Dada anamuuliza, anamwambia kweli aise, huyu mtoto yaani kila nilichosema ameniambia, lakini mimi nimemkatalia. Ni kweli alichoniambia nilifanya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo nikaona huyu, kwa sababu Mungu humpa mtu aombacho, huyu akiendelea na maombi haya ataondoka kweli. Na kipindi hicho mimi nilikuwa sina mtoto. Kwa hiyo tulipoonana nikamwambia mama, na kuapisha kwa jina la Yesu, hutakufa mpaka umwone mwanangu. Akasema, he, lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa vile vile. Hajafa mpaka alipomwona mwanangu. Haleluya kanisa. Na bado anaishi mpaka leo. Lakini juzi juzi nimeona tena anaendelea na maombi yake yale. Nikaona nimefika pale tena naongea naye, nasema hutakufa mpaka nitakapofanya kitu fulani. Na kwa sababu ninajua Mungu huwa hanionyeshi yasiyotokea, kwa kuwa kweli alikuwa na njia hiyo ya kutaka kuondoka, na nimeshamwamrisha kwenye maono, naamini tena mpaka ataona hiyo. Haleluya kanisa. Wewe kuna mangapi yanatokea na kuumiza, na unajua kabisa hili linaniumiza na unaliangalia tu. Tumepewa hiyo mamlaka, na hiyo mamlaka Mungu ameiweka kwenye kinywa chako. Mungu alisema kwa kinywa chake, alisema kwa neno lake, na mimi ninasema kwa neno la Mungu, na hilo neno la Mungu limo kinywani mwangu, liko karibu na mimi. Ninapotamka hiki kiwe kinakuwa. Ukitamka sawa sawa na neno la Bwana inakuwa. Haleluya kanisa. Tabia ya mtoto ya baba ndio tabia ya mtoto. Biblia inasema hali ya baba ndivyo itakavyokuwa na hali ya watoto wake. Kama baba mwombaji, na watoto watakuwa waombaji. Kama baba ni mkali, na watoto watakuwa wakali. Kwa sababu hali ya baba ndio hali ya watoto. Sasa sisi ni watoto wa Mungu. Tabia ya Mungu ni kutamka yasiyowezekana na yanakuwa. Haleluya kanisa. Anatamka yale yasiyowezekana na yanakuwa. Wakati wa njaa kali ya taifa la Israeli mpaka wanaua watoto wake, neno la Mungu likamjia nabii Elisha kwamba katamke kwamba kesho majira kama haya kipimo cha unga kitauzwa Shekeli. Amemaliza. Unga utatoka wapi? Anajua yeye. Kuja kesho yake unga haukuuzwa kwa shekeli. Asingetamka, wangeendelea kuswaga na ile njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuamrisha vitu vitokee. Jifunze kuamrisha vitu vitokee. Vile usivyovitaka vistopu, viambie kabisa wewe mwisho leo. Hutaendelea kwenye familia hii. Nakumbuka siku moja Mchungaji Sanga, baba yangu wa kiroho, anayekuja mpaka hapa, tunamjua Mchungaji Sanga, alikuwa amealikwa kwenye semina Njombe. Sasa akafikia kwenye nyumba ya tajiri, Wakinga wale unajua wengi wengi wana hela. Fikia kwenye nyumba ya tajiri, kuta sofa liko pale, anakaa kama hajakaa kwenye sofa. Yaani hata alishituki. Unajua kuna magodoro mengine mabishi. Yaani unakaa wewe na uzito wako linakuambia unishushi. Akasema jamani watu wanaishi. Mama aliyeokoka. Kwa hiyo akafanya ile semina, akirudi kutoka kwenye semina kwenye kochi lake pale. Sasa akamaliza semina akarudi Dar es Salaam kwenye nyumba yake. Anaingia tu barazani akakutana vikochi vimechoka. Vimechoka, yani sijui vina miaka mitatu minne. Kimechoka kikochi, alafu vile vya miti. Akasema toka toka toka, yani kama anaongea na binadamu. Si kochi hivi vile vikochi vya miti vile si unavijua? Vilikuwa vinakaa hivi. Lingine linakuwa la watu watatu. Akaanza kile cha mlangoni, toka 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 toka, na vipiga. Nafanya nini? Toka toka, anaanza kukiburuza, toka toka toka. Akakiburuza kile cha mtu mmoja mpaka mlangoni, toka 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 toka. Sitaki kukuona tena huko. Sasa palikuwa na msichana wa kazi pale, akaanza kucheka. Nini wewe unacheka? Sasa njoo mumuone baba. Njoo mumuone baba. Anawaita na wenzake, njoo mumuone baba. Kaya fuata yale, wewe toka toka hapa, sio sehemu yako, toka toka toka, kama mnavyomjua. Akamaliza. Kamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nakwambia tuna hiyo mamlaka. Anasema ilipita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mtu mmoja na alikotoka katembelea nyumba ile ya mchungaji, kakuta vikochi vya ajabu. Moyoni akajisikia hatia. Mchungaji wetu anakalia vikochi kama hivi. Kumbe Mungu anatimiliza neno lake. Si ameshavifukuza. Alipotoka pale wala hajaongea na mtu, wameagana, kaenda mwenyewe Keko. Kaenda kutafuta sofa za maana, pakia kwenye gari, zinaingia pale siku ya tatu. Wanapiga hodi, house girl anaona, shusheni kochi ingie. Yule aliyecheka yule. Shusha kochi ziingie. Za nani? We shusha ziingie. Zikashushwa zikaingia. Baba yupo kwenye huduma, anarudi jioni, anaingia akasema asante Yesu. Naliamini neno lako, nilizifukuza zile kochi, nilizitaka hizi, hizi ndo nilikuwa nakalia kule. Asingezifukuza vile vikochi, vingeendelea kung'ang'ana pale nyumbani. Kuna vitu vingine vinatung'ang'ania kama rubi, kama vumbi, vimekung'ang'ania, lazima vitumie mamlaka kwa jina la Yesu. Hii hali ya maisha ya mlo mmoja, kwa jina la Yesu, toka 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 toka, nitakula milo 7. Yaani pale kwenye kawaida ya binadamu huvuka. Kawaida ya binadamu si milo 3, wewe peleka 7, ili hiyo ziada utawapa na wengine. Ukiamini yote, Yesu anasema ukiamini yote yanawezekana kwako. Ukiamini tu kwamba hili ni neno la Mungu na mimi Mungu anakaa ndani yangu, kama Mungu mwenyewe aliumba nchi iliyokuwa haina chochote na leo imejazana vitu hata pa kukaa hamna, mimi na amuru vitu vitokee. Unasema hiki kitokee, hiki kitokee, hiki kitokee, kwa kusema sema vitatokea. Ndio yanaitwa maombi ya kuamuru. Kuna wakati uhitaji maombi ya kulia wala ya kubembeleza, ni ya mamlaka. Ni ya mamlaka. Wewe si mtoto wa mfalme? Ni mamlaka. Wewe angalia kipindi kile rais alisema hakuna kufungua ofisi mpaka ufagie siku ya Jumamosi. Kuna aliyekuwa anasubutu. So Dar es Salaam tu, nchi nzima mpaka wa mikoani. Jumamosi ikifika lazima ufagie Mpaka ule muda uliofika ndio viduka vinafunguliwa. Kwa nini? Ameongea mtu mmoja mwenye amri ndani yake, watu wengine wanatekeleza. Sasa sisi tuna mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu si wa kufukuza mapepo tu jamani. Hebu muelewe hivi. Maana wengi wanaamini kwamba uwezo wa Mungu wetu ni wa kufukuza mapepo na kutatua matatizo madogo madogo. Yuko juu ya vyote. Biblia inasema Yesu alitembea juu ya maji. Maana yake ana uwezo juu ya mambo yote. Ana uwezo ya juu ya yasiyowezekana. Ana uwezo wa kufanya yale ambayo akili yako inakataa, yeye anaweza kufanya. Kutembea juu ya maji ni niko juu ya yasiyowezekana. Katembewe pale baharini kama hujazama. Petro alijaribu, alifika. Si alizama, lakini kwa neno la Bwana aliweza, alianza. Akaingiza hofu, na ndio shida ya leo. Wengi tunaanza vizuri, katikati ya matukio unaanza kuingiza hofu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya matukio unaanza kuingiza hofu. Aliambiwa kabisa njoo. Sasa kama ni wewe ni Bwana na mimi nitembee basi njoo. Kaanza vizuri vizuri, mashaka hivi natembea kwenye maji kweli? Alipoingiza akaanza kuzama. Na wewe ni hivyo hivyo, usiingize hofu. Unapoamrisha vitu, amrisha ukiamini. Tena uwe serious mbele za Mungu. Nimeshafukuza hili na amini linakuja lile ninalolitaka. Angeona shaka mchungaji, yasingetokea yale masofa. Wewe unapotumia mamlaka, mbingu ndio zinashughulika kutimiza lile lile uliloliomba, kwa sababu umeamuru kama mtoto wa mfalme. Wa kutimiza ni Mungu mwenyewe. Wewe kazi yako ni kuamuru tu. Mbingu ndio zinahangaikia kwamba mtoto wa mfalme ameamuru kwa neno la Bwana kwamba hataki hiki, hataki hiki, anataka hili na hili. Kwa hiyo zinashughulikia zenyewe. Wewe utaona tu mambo yanatokea. Ndio maana akaamuru iwe mchana, iwe nuru. Hii nuru itaitwa mchana, ikawa vile vile. Mpaka leo haijawahi kutokea lugha gongana. Mchana na usiku vikakutana pamoja, haijawahi kutokea. Kaviwekea mipaka. Na nyota na mwezi ambazo Joshua alizisimamisha, tunaona vina mipaka. Alisimamisha jua na mwezi. Jua linatawala mchana na mwezi unatawala usiku. Havijawahi kugongana. Kila mmoja yupo kwenye mpaka wake. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maji aliyatenga, akasema maji yajitenge yakae pembeni. Itokee nchi kavu, imebaki vile mpaka kesho. Haleluya kanisa. Asingetumia hiyo mamlaka kuyawekea maji mpaka. Wakati mwingine bahari inavuma kweli kweli, inatutamani tuangamize, itumeze, lakini neno la Mungu linasimama pale. Nilishakwambia bahari mpaka wako huu hapa, nataka nione nchi kavu. Nchi kavu inasimama huku, bahari inasimama huku, katikati neno la Mungu limesimama pale. Ni mipaka, yatenge magonjwa na wewe, yatenge mabaya na wewe. Liweke neno la Mungu katikati yako, yaambie magonjwa mwisho wenu hapa hapa, neno la Mungu, huku nastawi mimi, huku nafurahi mimi, huku nanufaika mimi na familia yangu. Mengine yote nayawekea mpaka. Unaona bahari wakati mwingine inatutamani kabisa, kama sisi tuliwekwa Kigamboni huko ndio yametuzunguka kabisa. Lakini kwa nini hayatufuniki? Mpaka. Alisema maji yajitenge nione nchi kavu. Kwa hiyo akifunika yanakiuka amri ya Bwana. Kule anapowafunika masunami kule, wale wenyewe wanajua walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitenda dhambi au huwa anaruhusu, mnaweza mkaingia ingia kidogo. Tukifanya makosa ingia ingia. Kama mwanzo kwenye kitabu cha Nuhu tunaona dhambi ndio ilifanya Mungu aiharikishe dunia. Lakini maji yanajua tumewekewa mipaka kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi ni vile vile, yako maombi ya aina hiyo ni ya kuamuru vitu. Kama ninajua Mungu anakaa ndani yangu, neno lake ninalo, kwa nini vile nisivyovitaka niendelee kung'ang'ana navyo? Vingine vinatuganda kama rudi, havitaki kukuacha kwamba mimi na wewe, mimi na wewe vimekushikilia, mimi na wewe. Kwenye kitabu cha Samueli walienda jeshini maaskari wa Israeli. Kuna kajamaa kalikuwa kanamfuata Yonathani nyuma nyuma muda wote. Kia akamwambia, bwana chukua nafasi yako, kako hapa nyuma. Bwana huku tunaenda vita, hebu chukua nafasi yako. Na wewe umeotea huko, Kwa nini haka kanaweza kawa sababu ya kuharibika kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu ni vile vile kuna vitu vinaweza vikawa sababu ya kumkosea Mungu, kwa sababu kimekuganda, hakitaki kukuachia. Kwa hiyo unafika mahala unaona Mungu hayupo, Mungu hawezi. Kwa nini kama Mungu anaweza, mbona hili tatizo limeshindwa kuniachia? Unaanza kukufuru, kamekusababishia tatizo. Haleluya kanisa. Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia, moyo huwa unaugua. Kuna vitu tusipoviamuru vitokee, moyo wako utaugua. Yale maumivu unaweza kumkosea Mungu. Kwa hiyo unaongoza kwa manunguniko si maskini. Yaani matajiri, kwa sababu Yesu alisema ni vigumu, wanajua wenyewe wanachokifanya, wana mambo yao. Lakini sisi maskini, manunguniko, kwa sababu ya vitu vingi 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 vingi, unataka vitokee na havitokee, unataka vifanyike na basi unakuta umejaa manunguniko. Hili ili Sasa Mungu hataki hiyo. Ukishajijua mimi ni mwana wa Mungu, mamlaka ya kimungu inakaa ndani yako. Simama kwenye mamlaka. Haleluya kanisa. Simama kwenye mamlaka. Nilijaribu siku moja, nilifanya testing kijijini kwetu kutumia hiyo mamlaka ya kufunga. Nikafunga malango yale, nikafunga anga lile, nikafunga shughuli za kichawi, nikafunga funga, nikasema Mungu ninaamini nimefunga. Kumbe ikawa imefanyika kweli. Bwana asifiwe sana. Ikawa imefanyika kweli. Usiku wake Mungu akaniambia, shuhudia wanavyohangaika. Hakuna anayepaa, hakuna anayeruka. Anga halirukiki, hakuna mawasiliano. Ili wao waruke, kama vile ndege hizi za kwetu tunazosafiri kwenda labda Dubai wapi, hizi za kawaida. Huwezi kuruka kama una pilot. Lazima mtu akuongoze. Lazima upate mawasiliano. Yaani wewe ukiwa angani kule kuna mwenzako anayekuongoza, shuka kidogo, nenda kulia, lada ile inaitwa na mawasiliano. Maana unakuta wanavaa yale madude. Sasa nikagundua kumbe na hao maajenti wa shetani hao hawawezi kupaa kwenda kufanya mambo yao bila mawasiliano na wakuu wa anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikafunga yale mawasiliano. Sasa nijaribu. Si Mungu anasema ametupa mamlaka, tukiomba lolote kwa jina lake. Najaribu. Kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka, ninafunga anga hili tena, nalitazama kabisa. Wakuu wa anga hili nafunga, hakuna mawasiliano na mwanadamu hapa chini. Nikafunga, nikafunga, nikafunga. Kufika usiku mambo hayaendi. Wametafiti mpaka wamegundua kwamba kuna mtu yuko nyumba fulani ndo amesababisha hiyo. Kwa hiyo ikabidi waje kimwili huu wa damu na nyama, lakini wapo katika ule uhali yao ile ya kubadilika. Kaja kwa miguu kabisa. Na wanakuja, Mungu akaniamsha, amka. Kuna wahuni wanakuja. Kwa hiyo nikajikuta nimetoka nje, kilichotokea nje sielewi. Lakini nasikia kabisa kwamba kuna watu wanakuja. Kwa hiyo nikaingia ndani. Naingia ndani, nimetoka tena, ndo naona kitochi kinakuja. Sasa kawaida mtu akibeba tochi kijijini, si huwa unaona inafanya hivi kwa kulingana na mikono yake. Sasa ile haifanyi hivi. Iko taa hapo unaona inakuja taa. Unasema huo sio ujio wa kibinadamu. Ngoja nirudi ndani kidogo, nikarudi ndani kidogo, nikaegesha kamlango kangu, maana nilifikia chumba cha nje. Kwa hiyo nikawa nachungulia kupitia vile vimpenyo vidogo vya mbao vile, nachungulia. Imekuja bwana mpaka hapo. Naona kabisa ni mtu yule, lakini anawaka. Sasa dirisha lenyewe la mgeni huyo aliyotusababishia tupae leo ni hili. Tusogelee. Wananyatia. Wananyatia. Ile tu jamani, haya mambo bwana ni raha sana. Fikiria na angalia mimi kupitia vimpasuko vile vya mbao vya milango vile wanapounganishia pale. Sijui kuna connection gani. Kile kitendo cha kusogea karibu na dirisha, niliona yule mtu kaanguka ti. Alafu kainuka tena kaanguka ti. Nikasema ni wahi nitokee mlangoni. Nilipotoka naona tena ti, kaanguka ti. Yaani alianguka sijui mara ngapi, sijui mara 7. Alafu akatoka, ikaanza tena kwenda ile tochi ta kule mbele naona tena ti. Nikasema kimenoga. Kimenoga. Sasa Kilichotokea, kwa kuwa anga limefungwa, watu hawapati mawasiliano na wakuu wa anga. Watu wote walisikia ile ibada niliyokuwa naendesha. Kulikuwa kunajaa watu, haijawahi kutokea. Kwa nini? Yaani binadamu hawa wasipokamatwa na huyu jamaa wa hapa angani, huwa wote wanamtafuta Mungu aliko. Watu walikuwa wanakuja saa 8. Mtu ameshaacha shughuli zake, yuko hapo, anakuja kwenye maombi. Mambo ndiko yalivyo. Hamna matangazo, hakuna kugawa vipeperushi, hatujafanya shughuli hizi za kibinadamu. Sijui unaenda kagawa vipeperushi. Hiyo ni kwa akili yetu. Wewe ukitaka mambo makubwa, simama na Mungu mwenyewe. Anakufanyia mwenyewe. Hivyo vipeperushi anagawa mwenyewe. Hawa watu analeta mwenyewe. Maana nilikuwa mwenyewe ningegawa vipeperushi saa ngapi? Lakini kwa kuwa hakuna mawasiliano na yule na zile roho za kiburi zinazowatia watu uzito, zinazowatia watu kazi nyingi, zimefungwa, hazipati connection. Watu wote wanaambizana wenyewe. Kuna maombi yanaendelea huko. Yale mambo ambayo Yesu aliyafanya yote yanafanyika huko. Wanakuja, yani walikuwa wanajaa watu hata kuona. Cha ajabu alikuja katibu tarafa. Wale huwa wanaratibu vijiji zaidi ya vitatu mpaka vinne mpaka vitano. Wanakuwa na tarafa moja. Bwana asifiwe sana. Kaja na pikipiki yake. Kasema nimesikia kijiji chenu mambo yote, yani amesikia kijiji cha 4 huko. Mambo yote aliyoyafanya Yesu yanatendeka. Sasa na yeye ameweka kijiji cha 4, lakini anatokea kwenye kijiji kile nilichofika mimi. Sasa anajaribu kuuliza ni nani pale, wanasema ni wa kijiji kile kile. Ametoka Dar es Salaam, ni wa kijiji kile. Sasa ni nani huyo? Hebu ngoja niwashe choma mafuta yake vijiji vinne. Anakuja pale anasema, ah, kumbe ni wewe. Anasema taarifa nimesikia mimi kule ninakofanya kazi. Nikasema pale kijijini kwetu nani huyu? Anasema yale mambo yote aliyofanya Yesu anafanya. Bwana asifiwe sana. Kaja na yeye akajikuta kashiriki ibada. Kashuhudia kwa macho yake. Mwishoni ndo kaja kunipa mkono, anasema mimi nimesikia. Yaani unaiona hii pikipiki hata sijatokea hapa nyumbani. Nimetokea kazini huko. Huko wapi? Ananitajia kijiji cha 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunga yanafungika, ukifungua yanafunguka. Lazima tujue aina hiyo ya maombi. Haleluya kanisa. Angalia kitu gani kimekung'ang'ania muda mrefu, kisije kikakutendesha dhambi. Na angalia kitu gani unakitamani kiwe na hakiwi muda mrefu, kisije kikakutendesha dhambi. Ingia kwenye maombi ya kuamuru. Yeshua kama ni kuamuru dhambi, basi angelaumiwa Yeshua, maana yeye amesababisha mpaka leo tuna mwaka mfupi, mwaka mrefu. Umeshaelewa hiyo? Ukauliza wanasayansi hawana majibu. Wanasema tu mwaka mrefu, mwaka, waambie chanzo cha kuwa mwaka huu mrefu, huu mfupi ni nini? Hawana. Lakini Biblia hii inatoa majibu ya mwaka mfupi, mwaka mrefu. Haleluya kanisa. Soma hapo pote utaelewa mpaka leo. Naona mwezi mwingine 31, mwingine 30, mwingine 29, mwakani mwingine 28. Mwezi wa pili daima 29, 28. 29 ujue ni mwaka mrefu. Ukiona mwezi wa pili una 28 ni mwaka mfupi. Sayansi haina majibu, Biblia inatoa majibu. Kwa nini ilitokea hivi? System zilisimamishwa kwa mamlaka. Mtu mmoja aliingia kwenye maombi akasema mpaka nijilipizie kisasi, niwapatilize hao maadui. Jua simama kimya juu yao, nani mwezi na wewe simama kimya kwenye bonde hili mpaka nijilipizie kisasi, na ikawa vile. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna hiyo mamlaka. Mwambie mwenzako tuna hiyo mamlaka. Tunaweza kuomba hayo maombi ya aina hiyo. Na tutaomba jioni ya leo. Twende kwenye kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 10 na mstari wake wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Kumbuka nilikoanzia. Mwanzo wa dunia kulikuwa Mungu alipoumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa utupu. Kumbuka sana hiyo. Aliyekaa karibu na taa wa shetani. Nchi ilikuwa utupu. Lakini leo tunaona nchi imejaa mpaka tunagombania hapa pangu hapa pangu. Ugomvi wa ardhi kila kona. Imejaa. Imejaa watu, imejaa viumbe vya kila aina. Mathayo 10 mstari wa kwanza peke yake. Anasema akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Amri manake lazima fanyeni. Akawaita wanafunzi wake, akawapa amri juu ya pepo wachafu na udhaifu wa kila aina. Kuna udhaifu wa afya, kuna udhaifu wa kazi, kuna udhaifu wa ndoa, kuna udhaifu wa elimu. Mtoto afanye vizuri shuleni, una amri, bandika mkono kwa jina la Yesu. Imeandikwa, na watoto wenu watakuwa kichwa na si mkia. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, wewe mtoto kichwa. Utakaona kanafika shuleni, macho yanapambazuka, kanaanza kuelewa hesabu, kanaanza kuelewa jiografia, kanaanza kuelewa masomo, kanajua yani vinavyofundishwa vinaingia vinakaa. Soka narudi na masufuri na wewe unachangia ukafanya kapate sufuri zaidi. Makofi, vibao, huna akili. Akili hizo utakuwa umelisi kwa mashangazi zako, kwa sababu una ugomvi na mawifi zako. Umelisi kwa mashangazi zako. Sisi kwetu hatuna akili mbovu kama hizi. Hauponyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bandika mkono, nimepewa amri kwa neno la Bwana. Bwana umesema na watoto wangu hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa. Wewe mtoto, kuanzia leo mitihani kama hii mwakani utaleta matokeo ukiwa unaongoza kwa jina la Yesu. So baba, angalia, angalia mtoto huyu, niliomba kwako. Yeye anajua kwamba uliomba kwako. Angalia, anamjua, anamwona, maana anamwona kila siku. Maana anasema mwili wetu ni kama ukuta mbele za Bwana, kila tunakoenda anatuona. Si mswala kumwambia angalia tena, ni amri. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Tumepewa amri. Nini unatamani kitokee na nini hukitaki kiendelee kuambatana na wewe? Kila mmoja anajua, hata mimi najua kitu gani sikitaki. Hata mimi najua nini natamani kitokee. Nataka tuingie kwenye maombi ya kuamrisha. Haleluya kanisa. Nataka tuingie kwenye maombi ya kuamrisha. Viko vitu vingi, viko vitu vingi sana.